Bwana Somba, nikukumbushe kitu kimoja. Duniani kote serikali yoyote hakuna ambayo inaruhusu rushwa kwa mwananchi wake. Hakuna. Hakuna. Lakini bado rushwa haipotei. Tena ikaja ikapunguzwa kutoka katika neno rushwa ikaletwa kwenye taklima, inaitwa taklima sasa hivi. Kidogo tumetoa makali. Unanielewa vizuri eh? Lakini unavyoambiwa kwamba usitoe rushwa unakatazwa, lakini rushwa bado ipo. Wewe sasa hivi pale kwenye wagombea mpo zaidi ya 15, wajumbe wako 800. Hivi unafikiri kweli kama usipotoa rushwa utapita wewe?
Kwa njia ipi?
Huwezi kupita. Hakuna ambaye atakupigia kula wewe. Rushwa ipo tangu 50 kwa usi huko. Kipindi hicho tulikuwa tunafanya biashara za barter trade, tunabadilishana, ilikuwa namna hiyo hiyo. Kwa sababu lazima nipe nikupe. Kwa sasa usipompa mjumbe utapata vipi?
Huwezi.
Lazima umpe naye akupe. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mchakato wetu tuendelee vile vile, ondoa shaka.
Na mie nilivyotoka pale, mguu wangu wa kwanza ninapotabuka nje, nikasema nikutafute wewe.
Lazima umtafute.
Lazima nikutafute.
Wewe usijali.
Nipate mawaidha. Sasa
ndio.
Swala liendelee kama lilivyo.
Kama lilivyo, kama lilivyo. Nimekwambia, nilikupigia simu nafikiri Jumamosi juzi.
Ndio, ndio.
Nimekwambia tuandae ile milioni 3. Sasa hii ndio anakwenda kufunga kazi.
Hiyo inakuwa kama punching bag.
Yaani hiyo punching bag. Hiyo tunakwenda kumaliza kabisa. Unajua tumebakisha kama wiki moja hivi.
Sasa bwana mjumbe, mimi bado sijakuelewa maana yako kubwa ni ipi? Kwa sababu kama kujipanga nimeshajipanga. Kama pesa ipo. Sawa, na mambo mengi umeshanieleza na mwongozo ushanipatia tangu mwanzo. Sasa sijakuelewa maana yako kubwa ni ipi na unataka mimi nijiongeze vipi?
Ah, bado mtoto kumbe. Bwana nisikie bwana, nikwambie bwana. Mimi ninachozungumzia sio kujiongeza katika masuala ya kipesa. Kirangaso huna mvuto. Haya mambo yanahitaji mchekea, mpapatu mpapatu. Watu wao wanakupapatikia papatikia. Sasa wewe huna, mimi nimezunguruka na wewe katika matembezi ya kawaida huna hicho kitu. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze katika masuala ya waganga wa kienyeji. Lazima ukafanyiwe kitu kinaitwa ndele. Upigwe ndele, upigwe mvuto, upigwe majani ya kivumbasa yale, ukuchanganyia na majani ya mbono wakuchue.
Mjumbe, mbona mambo yanakuwa magumu sana ndugu yangu?
Mambo lazima yawe magumu. Wewe tu mheshimiwa tu kwa hela zako, vijela vidogo vidogo utoke mjini uje kupata nyanzifa za kuitwa mheshimiwa diwani. Uheshimiwa si lile mama. Uheshimiwa ni kitu ambacho lazima ukipigania bwana. Vipi bwana unataka kuniangusha wewe? Mimi lazima nikwambie ukweli bwana, mimi sio yule mjumbe mnafiki. Nionyeshe swala la unafiki mapema. Mimi lazima nikwambie ukweli bwana. Ninapoona kabisa kwamba hapa kuna vitu haviko sawa, lazima nikwambie mheshimiwa Kirangaso.
Sasa mimi masuala ya ushirikina hapo sijawahi kufanya na sijui hata naanzia wapi. Mimi masuala ya kugonga bwana mimi siwezi ndugu yangu. Labda kama wewe utafanya, mimi nikuachie hilo swala na hicho kiasi cha pesa mimi nitakupatia, haina shida.
Waganga wapo, mimi najuana na waganga wengi sana. Mimi simu yangu bwana imejaa magrupu ya waganga. Na magrupu ya waganga kama 15 hivi. Kwa hiyo wewe utaniambia tu kama utakuwa uko tayari twende twende. Kama hutaweza basi niende mimi kwa sababu ndo mjumbe wako. Nikachukue dawa kule nitoe nia yetu tunayotaka nikuletee dawa uoge. Si wewe mwenyewe jichagulie hapo.
Basi sawa.
Alafu kingine, usikubali mtu barabarani akuite Kirangaso kaitikia vimba. Itwa mheshimiwa diwani Kirangaso. Itifaki lazima tuzingatie bwana. Hata mimi nikiteleza nikiwa nakuita Kirangaso kataa. Wewe ni mheshimiwa bwana, usikubali ujinga bwana.
Yaani kiukweli sijui hiyo siku nitakapokuwa kuwa diwani rasmi.
Utakufa kwa raha.
Naona nitachinja hata ng'ombe watano hapa kijijini. Alafu ndio utakuwa msimamizi.
Haina shida. Haina shida.
Na kila atakayekuja lazima apite kwako bwana, muoneni mjumbe pale.
Haina shida. Haina shida.
Bwana mimi hilo limeisha. Mimi niko tayari na wewe. Wewe kikubwa tufuatilia hilo swala.
Au sio?
Sasa sijui sasa baada ya kutoka hapo nadhani tutawasiliana, labda tutajua tunakutana vipi kwa sababu mawasiliano yapo.
Mawasiliano yapo basi wewe unitumie bwana Zoela. Ujue kipindi hiki tusipeane hela mikononi mikononi. Wewe ushakuwa mheshimiwa diwani.
Hiyo mbaya sana. Maana nafikiri tutaanza kufinyiana pembeni pembeni.
Alafu pia usije ukaingia katika masuala ya rushwa, kuna TAKUKURU. Serikali imejipanga uchaguzi huu hautaki rushwa. Na usije ukaika kwenye nafsi yako ile unayonigeia mimi kuwa ni rushwa. Mimi unanisaidia tu. Hii sio rushwa, unanisaidia tu. Bwana mkubwa, bwana yule mtoto bado tunaendelea kumjaza jaza gesi.
Sawa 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 sawa.
Nimekaa nimefikiria tunapataje hela. Nikajaribu kuwaza kwa mheshimiwa mgombea wetu, kuna kitu nimekibuni bwana.
Wewe? Wewe mimi nakuaminia sana. Wewe ni creator. Creativities.
Creativity.
Yeah.
Huyo huyo wa Kiingereza huyo.
Ni jambo lipi?
Yule bwana mdogo bwana, nikamwambia masuala ya uchaguzi haya tukiwa tunategemea tu bila kuingia katika masuala ya ushirikina hatuwezi kufanikiwa, inatakiwa tumtafute mganga. Yule kijana ameniamini bwana, ametoa shilingi 80,000.
80,000 ametoa? Kwa ajili ya mganga.
Kwa hiyo nikaona ndugu yangu tafuta mganga wote wa bei rahisi hapo, tuangalie kama tunaweza kumpa 60,000 tukagawana 10,000 10,000, tayari tushaingiza hela hapo.
Ngoja nikwambie kitu moja. Mganga wa nini? Waganga wa siku hizi wengi waongo bwana. Mganga anajitangaza. Mganga unapita barabarani amebandika bango eti hapa sijui kuna mganga sijui kutoka wapi. Mganga unapita na Instagram unawakuta waganga wanajitangaza. Wewe ushaona mganga hivyo? Mganga Mungu. Na mganga siku zote hajitangazi. Mganga mwenyewe specialist. Unajua kabisa yule pale ni mganga. Watu wenyewe wanakuja, majini yanawaletea watu. Sasa sisi hapa hakuna hata jini ambalo limekuongoza kama kuna mganga sehemu fulani.
Hakuna kweli.
Na maisha ni magumu kwenye uchaguzi pale, yule anaweza apite na asipite vile vile. Kikubwa hapo ambapo tunatakiwa tukifanya sisi tuna mambo yetu mengi ya kufanya.
Sasa
tuchukue hiyo hela tugawane. Alafu hapo unatakiwa tu kumtafutia imani. Tulikuwa VII, sijui nazi, chochote kile ambacho kinaweza kumuongopea ongopea unampelekea pale, basi tunampiga buba, sisi tunachukua hiyo hela. Wewe kwenye hiyo shilingi 80,000 hapo. Sawa? Tumalize tu juu kwa juu.
Sawa sawa.
Mimi mwenyewe kule nafanya mapalizi sasa hivi shambani kwangu.
Unapalia.
Na vijana. Nipe shilingi 50,000, baki na shilingi 30,000.
Ah, hapana. Haiwezekani bwana. Dili langu. Alafu hela unajipangia wewe. Wewe uchukue shilingi 50,000, nichukue 30,000 wakati dili langu. Na bwana sikia bwana. Kitu kama hicho bwana hakiwezekani. Wewe chukua shilingi 30,000, mimi niachie shilingi 50,000 kwa sababu mchongo ni wa kwangu, nimekuletea tu wewe kama mjumbe mwenzangu.
Ya, mimi si ndo nimetoa hiyo idea. Hizo hela zilikuwa zinaenda kwa mganga hizo.
Sasa hata kama napeleka kwa mganga ndo nizidi hela wakati mchongo wangu.
Wewe inabidi unigie mimi shilingi 50,000. Nimekuwa mimi na matatizo shambani kwangu.
Mimi mwenyewe pia nina matatizo yangu.
Wewe una matatizo wapi wakati wewe uko unapeleka kwa mganga?
Naipeleka kwa mganga hela wakati Mimi sikupi 50,000 bwana.
wewe unanigia shilingi 50,000. Afu je, hela za rushwa hizo.
Wewe sasa wewe ndo unapiga kelele. TAKUKURU wameenea kila sehemu. Kama hujui TAKUKURU hivi.
Nipe 40. Na wewe chukua 40.
Kula 30.
Wewe boya, nitakuvua kikofia.
Acha sasa hapo ndo unaharibu bwana, acha.
Ah, nipe basi hiyo shilingi 40,000.
Haya nakupa basi, acha umeshika pabaya, acha.
Nakuvua kikofia kweli, majini yako yaanze kukufanyia kazi.
Acha bwana. Mheshimiwa.
Bwana mjumbe. Nimekaa basi kunaangaza huku na huku lakini sioni mtu.
Bwana, mambo sio mabaya, tunashukuru Mungu. Kule bwana mkubwa tayari amecheki katika mambo yake ya ramli na kazi tumeifanya huu mchana.
Sawa sawa.
Bwana yule mtaalam kule mganga kasema kama tungechelewa ungekufa. Yaani wewe ungekufa katikati ya kampeni. Kama ushe kusikia waheshimiwa mtu kaanguka kaangukiwa na mgomba akafariki. Wewe bwana ungepoteza maisha yako bwana. Watu walikuwa washakuwekea jini baya kali sana, wangekuua kijana mdogo maskini ya Mungu. Nilikwambia mambo mazito haya. Kwa hiyo hapo unavyoniona mkononi kwangu nina nazi nina yai. Hii nazi unatakiwa ukaivunje juu ya godoro, utafute godoro uilushe mpaka ipasuke.
Mjumbe, mbona unipa wakati mgumu sana? Sasa, na hili swala nilikuachia ndo kamilishe kila kitu. Sasa inakuwaje unanipa mzigo kama huu?
Sasa kama hiyo rahisi hiyo. Uende pale sokoni pale mchana saa 7. Uvue nguo zote kama ulivyozaliwa, upasue nazi na iliai, alafu uchote ule mchanga uondoke nao.
Hilo swala bwana mjumbe haliwezekani. Kweli na wazifa wangu. Na kijijini hapa watu washaanza kunifahamu, na kwenye vilinge vya kahawa tunapita, wazee wengi wa baraza huko wananijua. Leo naenda kuvua nguo katikati ya soko. Si ndio onekana mchawi? Nagombea madaraka kwa sababu ya masuala ya kishirikina.
Sasa wewe kama ndio hivyo unashindwa kwenda kufanya hivi vitu, wewe niachie mimi mwenyewe, lakini sasa inabidi unilipe bwana. Mimi mambo ya kuzunguruka sitaki. Wewe nitafutie 150,000.
Sawa, mimi hiyo 150,000 nitakupa. Vile vile nitakuongezea 50,000 ili tu ukamilishe mambo yaende vizuri.
Sawa basi, sawa. Sawa, hiyo haina shida basi.
Au sio bwana?
Hiyo imeisha mheshimiwa diwani bwana.
Basi wewe fanya hivyo.
Hivyo nilikuamkia.
Tulisalimiana bwana.
Tulisalimiana.
Wewe bwana.
Wacha kwa mheshimiwa bwana.
Yaani unajua jambo kama lingekuwa inafanyika kwa siku moja. Kiukweli naona sasa tungekuwa mbali.
Ana sasa hiyo hata mimi mwenyewe ningekuwa diwani, nisingekutafuta wewe.
Na lingekuwa kwa haraka tungeonekana waongo. Kwa hiyo bora hivi kwenye ugumu ugumu, siku tukija kutusua.
Yaani nikwambie tu kweli, kama ingekuwa udiwani ni urahisi hivyo, mimi mwenyewe pia saizi ningekuwa ni mheshimiwa diwani. Yaani nisingetafuta mtu yote kumpigia debe.
Mimi unajua siku zote nataka nikuulize, kwa nini wewe kama wewe ni mjumbe na mambo yote hayo unajua, kwa nini usingegombea udiwani?
Silka.
Lakini nikaona niache kwa sababu kila mtu ana majukumu yake.
Ni silka tu. Alafu mambo mengine upenzi tu.
Sijui umeshanielewa?
Sawa.
Kocha anafundisha wachezaji pale mpaka wanachukua kombe, wanalipwa mahela kibao. Kocha hawafikii hata kidogo, lakini yeye anataka awe nje kama mwalimu.
Sawa.
Mwalimu anafundisha mtoto mpaka anakuja kuwa rais kama hivyo wenyewe mnataka kugombea udiwani, lakini yeye ni mwalimu hivyo hivyo bwana. Kila mtu na silika yake. Sasa wewe bwana mdogo, eti samani mheshimiwa, itifaki zingatiwe. Mheshimiwa diwani, leo timu ya kijiji inacheza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo utaandaa kama 70,000 hivi kwa ajili ya mimi nitajua na wagaia gaia vipi posho pale na kuwanunulia nunulia maji.
Nitakupa laki.
Safi. Eh bwana safi.
Sawa.
Kiukweli nina furaha kubwa ya kuwakutanisha na mheshimiwa mtiania ambaye anataka kuchukua fomu ya udiwani. Lakini sisi ndio watu ambao tunaingia katika kura za maoni. Niliwapa taarifa jamani, msiniangushe mkataka kusema kwamba bwana tunamsikia mheshimiwa hatujawahi kumuona live. Nikaambia swala la kumuona live ni dogo. Kijana anauzika bwana, yuko bulbul, mtoto yuko bulbul, handsome boy, hana tatizo na mtu, elimu anayo ya kutosha. Siwezi kuja kumnadi mtu ambaye haulai haulai bwana, huku hayupo huku hayupo. Nikileta mtu naleta mtu kweli, nimewaletea chuma.
Diwani unamuumiza.
Nimewaletea diwani. Sijui mnanielewa vizuri, lakini ni sio mwongeaji sana kwa sababu mwenyewe yupo. Bwana mheshimiwa bwana.
Naam.
Itifaki lazima izingatiwe.
Bwana, mimi nashukuru kwa kunipa hii nafasi.
Sawa sawa.
Habari zenu ndugu wajumbe.
Safi.
Kwa majina naitwa Kilangaso Chabweda. Kilangaso.
Chabweda kakake na ovyo yule. Marehemu alofariki huyu ndo mwanae.
Mimi ni mzaliwa katika hiki kijiji, lakini kwa bahati nzuri niseme tu kwa sababu nilitoka nilienda mjini kwa ajili ya kujipatia elimu yangu. Na nilifika mpaka chuo, nikafuzu na nikapata degree moja.
University Corner kasoma huyo.
Pia nimerudi katika kijiji hiki kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kugombea udiwani.
Ndio.
Ni malengo makubwa ambayo nataka kuyafanya na kubadilisha mambo mengi katika hiki kijiji. Nadhani naweza nikawa sio mwongeaji sana, nikaonekana kama naongea vitu vingi, nikawa naongopea. Labda nitamwachia nafasi ndugu mjumbe, yeye anaweza akawa na mengi ya kuzungumza.
Mimi niseme tu kitu kimoja, mheshimiwa bwana, kama una chochote cha kuongea uwanjani wako. Tamba, tamba.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, labda kama kutakuwa kuna maswali tu anaweza kumuuliza mheshimiwa hapa na akatujibu wote tukiwepo hapa hapa.
Na hatutaki maswali ya kwenye message baadaye, ukinipigia simu na kutukana. Ulizeni hapa hapa bwana.
Ndio.
Naomba kumuuliza swali mheshimiwa mgombea. Unatuahidi kutufanyia nini katika kijiji chetu? Maana kama maji tunayo, shule tunayo, zahanati tunayo, umeme tunao. Ni kipi cha maendeleo utachofanyia katika kijiji chetu?
Kwanza kila mmoja wenu nitahakikisha namfungulia Instagram, kwa sababu mimi ni mtu maarufu sana kwa mitandaoni. Nitahakikisha kila mwanakijiji na kila mjumbe nitamfungulia akaunti na nitampush na nitamposti kila mtu, na atakuwa mtu mkubwa na mtakuwa maarufu, na hiki kijiji kila mtu atakuwa ni mkubwa.
Yaani hapo cha kuongezea kuna kitu kule Instagram kinaitwa tagi. Kila mmoja atapostiwa picha yake, alafu pale chini atatagiwa na mheshimiwa diwani, dunia iweze kumuona. Makofi.
Sasa.
Bwana pigeni makofi, mmechukua posho bwana, pigeni makofi bwana. Vipi bwana?
Labda kwa upande wa wanaume kule mwenye swali.
Asante. Mheshimiwa, nataka kufahamu kata yetu hii ina mitaa mingapi?
Sawa sawa.
Ngoja nijibu mimi. Bwana, mitaa iko mingi baba. Sawa eh? Umeambiwa ukasoma mjini. Hapa bodaboda zote zinazoingia zina taa zake.
Sawa sawa.
Sawa, kwa mzee Bashiru pale unaona kwenye ile baa yake ya Manyara kuna taa nyingi. Kwenye godauni lile pale pale wanaposaga saga mashine, sawa eh? Kuna taa kubwa ambayo inatumulika. Pale kwenye chama. Sawa eh? Kwenye kata kabisa pale ofisini kuna taa pia. Wewe unataka taa gani? Mitaa ipi unataka wewe?
Mimi niko nazungumzia
Mitaa tushasema ni taa zote. Mpaka simu zako zina taa.
Oya, oya, sikia bwana, uliza vitu vya msingi bwana. Sisi watu wazima tumeacha shughuli zetu, tumekuja hapa kuja kumnadi sera mgombea. Mitaa gani unataka wewe?
Tulia.
Umeuliza mitaa gani unataka wewe, umejibiwa mzee, mitaa gani unataka wewe? Ipi? Ipi? Mitaa gani? Bwana, mitaa gani anataka yeye?
Unashangaa.
Tunaongea vitu vinaeleweka.
Vyombo vyote vinakwenda Vina taa.
vina taa. Mpaka maboti ya uvuvi yana taa.
Sasa
mbona
Maswali ya kiboya boya kabisa bwana.
Kijinga bwana. Mwaga sera bwana.
Samahani, samahani.
Ndugu wajumbe, nikisha kuwa diwani, labda tu niwaahidi kitu kikubwa. Nitahakikisha kila mwanakijiji namchinjia mnyama.
Mpaka TID.
Bwana, mimi naona kwa sababu mambo ni mengi, kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya tuzingatie mambo yote yaliyozungumzwa hapa na mheshimiwa. Mambo ni mazuri, mambo hayana shida, na mimi nipo hapo kwa ajili ya kunadi sera zake ili mradi aweze kupata kura zenu. Msimchinje jamani bwana, mtoto wa watu huyu. Wajumbe na wajua, wajumbe kama wajuba, tulieni, acheni mambo yenu, mpeni mtoto kura. Kina mama hapo mbele mtampa?
Tutampa.
Itikieni vizuri, kina mama hapo mbele mtampa?
Tutampa.
Kina baba hapo nyuma mtampa? Bwana itikieni bwana, mazingira yote nishayatengeneza, msinitie aibu, acheni kutotoa macho. Kina baba hapo nyuma mtampa?
Hebu nyoosha kidogo kauli bwana, uambie kina baba mtampatia kula.
Kina baba hapo nyuma mtampatia kura?
Tutampa.
Wala safi. Baba baba.
Baba.
Baba huyo. Baba huyo. Baba baba huyo. Hatujachukua hela.
Wajumbe wi. Wa. Wajumbe wa. Wi. Piga kelele kwa diwani wake. Wewe. Kelele mbili kwa diwani wake. Wewe. Kelele tatu kwa diwani wake. Wewe. Kwanza ni washukuru sana kwa kufika katika kikao chetu cha usiri sana. Baada ya muda mrefu hatujakutana tangu uchaguzi zile zilizopita. Lakini leo tumekutana tena. Kwa hiyo kukutana hapa ni kwa ajili ya kumtambulisha mgombea wetu ambaye tutadili naye katika kura hizi za maoni. Sawa jamani eh? Huyu bwana anaitwa Somba D. Nafikiri hakuna ambaye amjui. Ni mzaliwa wa kijiji hiki na ana sifa zote za kugombea. Pia ni nguvu mali ya kijiji chetu, hususan kata yetu. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea katika hiki kijiji anakijua, na ndo maana aliposema kwamba anaitaka hii nafasi, nikasema moja kwa moja umepita. Tutatafuta wajumbe, tutazungumza nao na kuhakikisha kwamba wanakupigia kura ili uweze kuipata hiyo nafasi. Piga kelele kwa diwani yake. Kama kuna lolote mjumbe mwenzangu unaweza kuzungumza kabla tujamkaribisha mheshimiwa diwani Somba D.
Kiukweli itifaki lazima izingatiwe. Wajumbe wote ni watu wazima. Hatujakutana muda mrefu jamani. Mimi mpaka kuna wengine niliwasahau. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja na ushirikiano, tumsapoti mheshimiwa Somba D. Mimi ni sio mwongeaji sana kwa sababu changamoto tunazijua za kijiji chetu na nyinyi mnazijua sana kuliko sisi wajumbe. Tunakuwa tuko bize bize kwa ajili ya kusafiri Dodoma, Maskati, Dubai, wapi wapi huko huko waheshimiwa huko kwenye mabufe, Sio nimalize hapo hapo.
Alafu mimi niongezee kitu kimoja. Nitoe sifa kidogo ya mgombea wetu.
Safi.
Mgombea wetu ana sifa ya kusimama mbele ya halaiki. Yaani tuseme watu 1000, 2000, ana uwezo huo wa kusimama.
Bila kasusu.
Kwa sababu tangu mdogo wote tunamjua, alikuwa ni mcheza show maarufu. Hata show ya mwisho alivyokuja mheshimiwa nani yule kwa ajili ya kuja kusimamia ile hospitali. Huyu bwana na blichi zake. Ndio alitoa show kali Wanakijiji wote tukamshangilia.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo kusimama mbele za watu naamini anajua.
Yaani bila kutumia kitu chochote, vumbi nini, anasimama vizuri na anatoa sera.
Hata jua kali.
Hana shida. Hana shida. Hana shida. Yaani niweke wazi, hana shida.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, ingia tu. Ingia moja kwa moja tu.
Mimi nashukuru wajumbe wangu kwa kunigia nafasi hii. Wajumbe hoye! Wajumbe wangu hoye!
Wajumbe hoye! Wajumbe hoye! Wajumbe hoye! Au sio bwana? Wewe tutaongea wewe.
Basi mimi nisiwe mtu wa kubwabwaja bwabwaja sana maneno. Nafikiri wewe wajumbe wangu wote wananijua.
Na kama kawaida inavyojulikana, mimi ni mtoto wa papa, mzaliwa wa papa. Nimesoma Ngorongoro Primary School na shule ya msingi vile vile kama mnavyojua nimesoma Majanini kule. Kwa hiyo kubwa zaidi, mapungufu mengi ambayo yamesongamana katika kijiji chetu na yajua yote. Hakuna hata mtu atoke huko aje kunihadisia, kwa sababu mapungufu hayo nalala nayo na naamka nayo. Pindi nitapopata nafasi hiyo, hakuna kitu tutakuwa tena hapa tatizo yote yanakuwa na clear moja kwa moja. Everything.
Confidence, confidence, confidence.
Asanteni sana.
Wajumbe hoe! Warumba henya!
Safi kabisa. Sasa Mheshimiwa Diwani Somba D alisema kwamba baada ya kikao hichi kutakuwepo na usumbufu kwa ajili ya kuwasumbua kuja hapa, kwa kila mmoja atapata shilingi 10,000 10,000 leo. Samahani. 10,000 10,000. Kwa hiyo tutaonana, mimi mtaonana na mimi tukimaliza hichi kikao, sawa? Hamna lingine.
We tutaongea bwana.
Sawa, hilo halina shida.
Tunaongea bwana.
Tutaongea, sio mpaka tuambiane ya baba.
Ah, sawa.
Sasa je, nini maana yake?
Ah, sawa basi fresh au?
Haina tatizo.
Kwa hiyo jamani, wajumbe nafikiri wote tutampatia kula, si ndio?
Haya.
Maswali sasa haya.
Naomba kukuuliza swali mgombea. Kwa kuwa ni mwenyeji wa kijiji hichi, kwa hiyo matatizo mengi unayafahamu. Sasa mimi nataka kujua utatufanyia lipi jipya ambalo kijijini hapa halipo la maendeleo.
Asante sana mheshimiwa mjumbe kwa swali lako zuri kabisa. Mapungufu ambayo tumeyaona au nimeyaona katika kijiji chetu hiki, kubwa bahari yetu ambayo ipo karibu nasi.
Swadakta.
Bahari kwa kawaida ina mtindo wa maji kupwa, na maji kujaa.
maji kujaa
Sasa maji kupwa namaanisha yanaondoka, yanakuwa far away na binadamu. Hata vile vyombo vya uvuvi na wavuvi wetu, vyombo vinapakiwa mbali Kubwa ambalo sasa mimi nitalifanya kuzuia yale maji yasitoke, yakae pale pale.
sana sana.
Kwa hiyo maana vyombo sasa vitakuwa havisumbuki, wala wavuvi wetu wale wakitoka huko kwenda kuingia kwenye vyombo vyao wataingia kwa urahisi na wataondoka baharini kuvua samaki kiwepesi kabisa.
Somba.
Tuko safi.
Safi. Swali lingine jamani? Haya.
Naam mjumbe.
Bwana Mheshimiwa mgombea, kwanza tunashukuru kwa kupata mgombea ambaye ametoka kwenye kijiji chetu. Swali langu, kama jinsi unavyojua mgombea, hapa kijijini kwetu kumezungukwa na uchawi sana. Watu wanaoneshana uchawi barabarani mchana kweupe saa 6. Watu wanalogana. Je, wewe kama mgombea ambao ni mzaliwa wa hichi kijiji, utafanya lipi kwa sisi wanakijiji wako kujivunia na wewe mgombea wetu?
Wewe ungekuwepo umesoma zaidi zaidi, ungekuwepo rais. Na nilijua kabisa swali hilo lazima litatoka kwa mjumbe ambaye yupo makini kama wewe. Asante sana kwa swali lako. Sasa swali lako nalijibu kama lifuatavyo. Hili swala la uchawi limekuwa kama nyimbo hadi kwenye magazeti tunaandikwa ndani ya kijiji chetu. Kwa hiyo sasa nitachofanya, nitafungua au nitajenga hospitali ya wachawi. Yaani inamaanisha kwamba hospitali ya wachawi, Mtu akilogwa vyovyote kindumbandumba, sasa aende hospitali za serikali za kijamii na nini, ataenda katika hospitali ya wachawi, atatibiwa kichawi chawi.
Nice. Well done.
Kwa hiyo na maana hiyo itakuwa ni rahisi tu kumtibu mtu ambaye amelogwa katika mbuyu.
Labda cha kuongezea hapo hapo nikiwa kama mjumbe ni kwamba kuna masuala ya bodaboda. Bodaboda zina shida sasa hivi, watu wanatekwa, kuna maajali, sijui watu wanadhulumiwa, mabodaboda wanatembea na wake za watu. Tumeshakaa na mheshimiwa hapa Somba D. Tutakachokifanya, tutachukua ungo zile za kichawi zitatumika katika kutusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Yaani kutoka sehemu moja kwenda Ukitaka kwenda Kariakoo unaambiwa fumba macho, ukifumbuka upo mtaa
sehemu nyingine. Kariakoo, Agrey, Likoma na Masasi.
Yeah. Yani ndio
Tapeli tapeli.
Asanteni sana. Mjumbe.
Mjumbe. Mimi sina shida tena. Sina shida. Jamani, nafikiri tumeelewana vizuri.
Imeisha hiyo?
Limeisha.
Mimi naona limeisha hilo.
Sawa, basi tukusindikize alafu tuonane kwa lile swala.
Asante sana.
Haya.